Habari zenu ndugu zangu, tumeamua kutengeneza audio hii kwa kumjibu Moïse Nyarugabo ambaye anaendelea kuzungumza usiku na mchana halali, na anaona kama vile wakongomani wengi wamesinzia, ni kama vile hawaoni kile ambacho kinaendelea. Kufuatana na barua iliyoandikwa na Marekani, imezungumza kuwa nitakiwa M23 iondoe vikosi vyake vyote maeneo yote itakapofika tarehe 22 leo, le 22 janvier, leo wawe tayari wameondoka. Na barua hiyo imeandikwa tangu tarehe 15 Januari, lakini mpaka sasa hivi hatujaona sura yoyote ya hao waasi kuondoka. Huenda labda ndo kikao kilichokuwa kinafanyika huko Bukavu au vipi, tutajua kwa sababu tunasikia position nyingi za huko ngambo za Bukavu, meme hata Goma, maposition nyingi tumesikia hawapo, wameanza kuondoka, lakini wanasema kuwa nguvu nyingi wanataka waziwekeze kwa kuchukua tena Uvira, kwa sababu wafanikishe kuingiza Wanyarwanda ambao walitoka Uvira, na hivyo inabidi tukuje kumjibu Moïse Nyarugabo. Moïse Nyarugabo, uliza ndugu zako, ndugu zangu, hii audio yeyote yule ambaye ana namba ya Moïse Nyarugabo imfikie. Moïse Nyarugabo, uliza ndugu zako Wanyarwanda wametoka Uvira kwa nini? Tukikumbuka tangu miaka yote waliokuwa wanaishi hapo Uvira au Wanyarwanda hawakukuwa wanateswa na mtu, hawakukuwa wanaumizwa na mtu, hawakukuwa nachukuliwa kitu chochote kile. Kila mtu alikuwa vizuri na anaishi vizuri, na makanisa yao pia, hata Wakongomani walikuwa wanaingia kwenye makanisa yao. Lakini leo inatakiwa uwaulize vizuri kwa nini wamechukua jukumu ya kutoka Uvira na kufika huko Kamanyola. Walifika vipi? Uwaulize vizuri hao ndugu zako, ni ndugu zako Wanyarwanda. Waulize vizuri, watakujibu. Msifanye manipulation, hapana. Mnikuwawekea njia mbaya ya kutokufika tena Uvira au ndugu zenu Wanyarwanda. Ni njia mbaya ambayo mnawawekeza, kwa sababu mko mnamanipule vibaya ili wafanye dhambi ambazo hawana. Pia ni Wakristo ambao walikuwa wanajidai ni Wakristo, walikuwa na kanisa na wana kanisa yao Uvira. Muwaulize vizuri, tena muwaulize vizuri kabisa, mkiwa chini, ni kwa nini mulikimbia Uvira? Watawaeleza kweli. Moïse Nyarugabo, tunakumbuka kama Uvira ilikuwa ni ya Wanyarwanda na walikuwa Uvira wanaishi vizuri, na walikuwa na wanaishi na Wakongomani vizuri, waliishi na Wabembe vizuri, waliishi na Wafulero vizuri, waliishi na Warega vizuri, waliishi na Wamushi vizuri katika mji wa Uvira. Hakukukuwa manipulation yoyote ile kwa Wanyarwanda. Swandi zao wanaanza kujiita Wanyamulenge. Hakukukuwa tatizo yoyote ndugu zangu. Tunataka Moïse Nyarugabo asikie hii audio vizuri. Huenda labda umesaulika au kuna kitu kingine ambacho unakitafuta, kwa sababu kwenye mitingi yako ulisema uko tayari kukamata Uvira kwenye mikono yako, na mitingi ya mwisho utakuja kuifanyizia Uvira, hautaifanyizia tena Kamanyola. Na hao ndugu zako wewe ndio utawaleta na utawaweka Uvira, ni nyumbani kwao. Unaona gisi huko unaenda kuharibisha hilo kabila la Wanyamulenge ambao wamefikia kubadili jina na wakati ni Wanyarwanda. Wewe unaanza kuwa manipule vibaya, unaanza kuwatia bunduki kwenye shingo, zungumzeni hivi kwa sababu opinion internationale iwajibu. Na kwa taarifa yenu tayari barua ilitoka tarehe 15 Moïse Nyarugabo. Moïse Nyarugabo tarehe 15 barua ilitoka ya Umoja wa Mataifa, Etazini ilitoa barua kuwa M23 ijiondoe maeneo yote popote pale itakapofika tarehe 22, na ni leo. Lazima leo muondoke, Marekani isisikie barua ngapi Marekani imeandika, mnaendelea tu kuwa wagaidi kutokutimiza ahadi inayotolewa na Marekani. Mnakumbuka rais wa Venezuela alivyofanywa? Mnasaulika kama dunia inachukuliwa na Umoja wa Mataifa ambayo ni Etazini ndio inachukua dunia mikono sasa hivi. Ina plani kubwa zaidi katika hii dunia na ina nguvu kubwa na mamlaka yoyote ile. Kwa hiyo uliza ndugu zako vizuri, wakwambie walitoka kwa sababu gani. Kwa sababu kabila ni nyingi katika mji wa Uvira. Wabembe wapo, Wafulero wapo, Warega wapo, Wamushi wapo, Wanyindu wapo na wengine na wengine wapo katika mji wa Uvira. Kwa nini tu wenyewe ndo watoke wanakuja Kamanyola waseme kuwa wamekimbia wazalendo na FARDC na jeshi la Burundi? Kwa nini? Kwa nini tu wenyewe ndo waseme hivyo? Kwani Wabembe walikuwa wapi?
Wakose kukimbia hiyo vita ya wazalendo na FARDC na jeshi la Burundi? Warega hivyo hivyo, Wanyindu hivyo hivyo, na wengine na wengine, Wamushi hivyo hivyo. Kwa nini hawakukimbia? Ili tu hilo kabila moja ambalo ni la Banyamulenge ambao ni Wanyarwanda wanaanza kuzungumza kuwa wanakimbia, wazalendo waliwafukuza mpaka Kamanyola. Hapana, sio hivyo Moïse Nyarugabo, wanawadanganya hawa M23, wanawadanganya na mnawapoteza hiyo familia yenu, mnaipoteza kwa sababu hata Rwanda haitawapokea. Umoja wa Mataifa ilishaka wapatia mgongo, walishakajua sekre yenu, na ndio maana unakuta mpaka sasa hivi Umoja wa Mataifa haisemi chochote kuhusu ninyi. Kuna mikataba mingine wamewekeza pesa zao nyingi, hawawezi kuzungumza na ninyi watu ambao mnakwenda kuzungumza uongo, mnazungumza zambi ambawezi. Kwa hiyo Moïse Nyarugabo, tunakuomba achana na situation ya Uvira, na kama uko mwanaume njoo ushike Uvira, njoo ufanye mitingi yako ya mwisho Uvira, kwa sababu unajidai, kwa sababu uliishi vizuri, ulikuwa unafika Uvira vizuri, wanakupokea, wanakutandikia vikwembe. Leo unakuwa rebel na wewe unaanza kujidai Uvira utarudi. Rudi Uvira. Kumbuka kuwa Uvira imeteketeza walio wengi, waaskari jeshi wa M23 wengi walipotea hapo. Kuna wengine wanaanza kusikia boga kurudi Uvira. Kwa hiyo uliza ndugu zako vizuri. Sisi wazalendo ni watu wa amani. Wanyarwanda walikuwa Uvira wanaishi vizuri, wanakula usiku na mchana, wanateka maji kwenye bomba gisi wanavyojisikia, mpaka walianza kuborne maparsele kumala kule, wanaweka maborne, hii ndo parsele yangu na hii ndo parsele yangu. Waliishi vizuri, nani aliwasumbua? Si waulize vizuri. Kwa nini kufanya manipulation kwa hiyo population? Mbona mnaitesa? Mbona mnaihangaisha? Na kwa sababu pia wenyewe nao wanakosa akili, wanachukua hiyo jukumu wakose kuongea kweli, na mtu anakufa kwa kweli. Raia wa Banyarwanda nyie ambao mnajiita Wanyamulenge, tunawaambia hivi, zungumzeni na Moïse Nyarugabo, mseme kweli. Wazalendo mliishi nao vizuri, hawakuwanyanyasa, hawakuwapiga, FARDC haikuwapiga. Mbona kuna wale waliobaki Uvira na wako bien securisé? Kwani wenyewe ndo wamekufa nini? Na mumaulize kwa sasa hivi wameibiwa nini? Wameporewa nini? Wamefungwa au wamewekwa wapi? Si wanaishi vizuri, wanaishi vizuri na ndugu zao, wanaenda sokoni, lakini wako bien securisé. Jeshi tena la taifa, force speciale ndo inaendelea tena kuwalinda wenyewe kwa amani yao, au Wanyarwanda waliobaki Uvira. Kwa hiyo tunawaambia hivi ndugu zetu, ninyi ambao mnakwenda kupotoka na ujinga wa waasi wa M23, tuliishi na ninyi vizuri Uvira, lakini msitegemee tena kurudi Uvira kwa sababu mnaharibisha reputation yenu, kwa sababu kuliko kuongea ukweli ninyi mnaendelea kuongea uongo. Ndugu zangu, nawahakikishia kwamba hii hali inakwenda kuwaweka sehemu pabaya zaidi, tena wamewaharibishia zaidi reputation. Ni bora mngekuwa mnaongea ukweli, Uvira wenda ingewasamehe na wangewakaribisha kwa sababu mmeongea ukweli kabisa. Lakini kwenda kuchafua jeshi letu la FARDC, mnachafua jeshi letu la wazalendo, mnachafua jeshi letu la nchi jirani la Burundi, kuwa wamewabaka, wamewanyanyasa, wamewaiba. Hiyo ni shida kubwa kwenu, mmekwenda kujiroga. Uvira hatuzani kama tena mtakuwa na ndoto ya kurudi Uvira. Moïse Nyarugabo, achana na kumanipule hiyo population, mnaitesa bure, na Minembwe hawataenda na hapo hapo hawataishi. Wakati tutafika hapo sisi tena tutakuwa ni vita kubwa, mtawapoteza wengi sana hapo. Hao Wanyarwanda watakufa wengi sana hapo kwa sababu mliwamanipule vibaya. Nakumbuka kuwa telekomanda ukiifinyafinya vibaya inakujaka kukwama, alafu unashindwa kuendeleza movie ambayo ulikuwa nafuata. Hivi umeharibisha telekomande ambayo ulikuwa na manipule, umeiharibisha kwa sababu hii movie imeishia hapa. Levende leo lazima M23 itoke, na hiyo M23 ilikuja hapa, kwa nini ichukue tu hiyo kabila moja la Wanyamulenge ambao wamekwenda kubadili jina, lakini ni Wanyarwanda? Kwa sababu ninyi M23 ni Wanyarwanda, na kwa nini mkuje kuchukua Banyamulenge ambao wanajiita kuwa ni Wakongomani? Mmekuja kuwachukua na wakati ninyi ni Wanyarwanda, na unajua hili ni taifa la Kongo jinsi wanavyojiita. Yaani mumedanganyika na mumeonesha kabisa wazi kuwa hawa sio Wanyamulenge, ni Wanyarwanda ambao wanaishi hapa nchini Kongo. Kwa hiyo tunawaambia hivi ndugu zetu, mtoe umakini na hii audio iwafikie pia popote pale walipo. Yeyote yule ambaye ana namba ya mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa anaishi naye, na yuko hapo maeneo ya Kamanyola, iwafikie na kuambia kuwa ni ndoto. Moïse Nyarugabo aliwadanganya, M23 iliwadanganya, na sasa hivi wanakuwa kwenye chongo ya kucha, inabakia tu waanguke moja kwa moja basi, kwa sababu hii vita wazalendo, FARDC na jeshi la Burundi wameimaliza. Kwa hiyo acheni kuzungumzia jeshi letu vibaya la wazalendo, acheni kuzungumzia jeshi letu la FARDC, jeshi la taifa vibaya, na acheni kuzungumzia jeshi letu la jirani kutoka nchini Burundi vibaya, kwa sababu wenyewe walilinda ndugu zenu, waliwalinda vizuri, lakini ninyi mmekwenda kuharibishia sifa, na hivi ni vigumu tena raia wa jiji la Uvira kuelewa kwa haya ambayo yalikwenda kupitika hapa, kwa sababu reputation waliichukua vibaya na wameanza kukua manipule. Hatutajua kama mlikuwa manipule, kwa sababu kila mtu alikuwa anasema na shauku, alikuwa anasema kwa jazba, alikuwa anasema kwa kishindo, alikuwa anasema kwa huzuni, kwa machungu, na ionekane kuwa ni kweli kabisa wameteswa na wazalendo. Kweli wazalendo tu hawatese kwa nini? William Amuri Yakutumba alikuwa mplene ya Ruzizi, alikuwa akitembea na mlikuwa mnafika mnamsalimia na mnaongea na mnaishi. Wazalendo wanafika kwenu mnaishi, wanawatembelea viongozi mbalimbali waliwatembelea kwenye makanisa, mlikuwa mnaingia mabiro yoyote ile mnafika. Sasa leo mumekojoa sehemu ambapo mungelala. Sasa kumeroana na kunakuwa natoka harufu mbaya ambayo imewafanya ninyi hamwezi mkalala tena hapo. Kwa hiyo kaeni chini na Moïse Nyarugabo, mumwambie kweli kuwa mliokuwa mnatumanipule tumechoka, mnatudanganya. Kwa hiyo mturudishe Uvira na ukweli utabaki kuwa ukweli. Muongee ukweli tuusikie tena kwa marezo sosio, muite zile media ambazo zilikuwa zinawahoji, muwaambie hivyo kuwa manipulation yenu tumeichoka, mlikuwa mnatudanganya, angalia gisi walikuwa tumesikia tena, alafu mtapata msamaha na mtarudi Uvira. La kama sivyo, ndugu zangu, iwe ndoto kubwa ya ninyi kutokurudi tena Uvira, kwa sababu M23 iliwadanganya kikamilifu kabisa, kiujinga, kiuzembe tu hivi mumedanganywa na M23. Asanteni sana, audio hii mfikie Moïse Nyarugabo. Tuko hapa kuendelea kukujibu kwa sababu na wewe unaendelea kusema maneno ya hatari zaidi, kwa sababu ulisema utakuja kushika Uvira. Karibu, tunakukaribisha. Uvira ni ya kwako, karibu. Lakini kitakachokukuta basi usilaumu, itakuwa historia kwa udongo ya mababu zetu, maana tunahitaji mbolea. Siku hizi lenga lenga zetu hazipati nafasi ya kukomaa vizuri kwa sababu zimekosa mbolea ya nyama ya binadamu. Kwa hiyo njoo Uvira utajionea. Njoo Uvira utajionea. Na kama uko mwanaume na unajidai, leta hiyo population yote ya Wanyarwanda ilete Uvira kwa nguvu zako wewe, tuone kama wataingia Uvira. Asante sana. Audio hii sambaza kwa watu wengine, imfikie Moïse Nyarugabo. Inatakiwa tumjibie na awe yule ambaye atakuwa anajua kuwa Wakongomani wameamka na wamejua siri zao ambazo wanakwenda kuzifanya na manipulation ya uongo ambao wanakwenda kuifanya. Asante.